Makamu Rais wa Afghanistan Amrullah Saleh amenusurika katika jaribio la mauaji dhidi yake baada ya msafara wake kushambuliwa kwa bomu ambalo limewaua karibu watu 10 na kujeruhi wengine kadhaa karibu na mji mkuu wa taifa hilo Kabul. Mara tu baada ya mlipuko huo, Saleh ambaye ni mkosoaji mkubwa wa kundi la Taliban alisema alikuwa njiani kwenda ofisini kwake wakati msafara wake ulishambuliwa. Amesema yupo salama licha ya kupata majeraha madogo tu ya kuungua usoni na mikononi. Shambulizi hilo lililaaniwa mara moja kama jaribio la kuhujumu mchakato wa kutafuta amani nchini Afghanistan lililofanywa wakati serikali ikijiandaa kuwatuma wajumbe wake nchini Qatar kwa mazungumzo yaliyocheleweshwa kwa muda mrefu na Taliban. Kwingineko, majaribio ya kitabibu ya moja kati ya chanjo ambayo yamepiga hatua kubwa kupambana na ugonjwa COVID-19 inayotengenezwa na kampuni ya dawa ya AstraZeneca na chuo kikuu cha Oxford yamesitishwa kwa muda. Hatua hiyo iliyotangazwa Jumanne tarehe 8 Septemba imefikiwa baada ya mtu aliyejitolea kufanyiwa majaribio kuanza kuonesha dalili za ugonjwa ambao haufahamiki. Msemaji wa kampuni hiyo amesema wanasitisha kwa hiari chanjo hiyo ili kuruhusu hatua za kuangaliwa upya data za usalama na kamati huru. Wakati mabilioni ya watu duniani kote bado wanateseka kutokana na kuzuka kwa korona pamoja na idadi ya vifo duniani kuzidi 900,000, mbio duniani kote kwa ajili ya kupatikana chanjo zinaendelea, ambapo kampuni 9 tayari zimo mwishoni mwa awamu ya tatu ya majaribio. Hatimaye maelfu ya waomba hifadhi katika kisiwa cha Lesbos cha nchini Ugiriki wamekimbia kunusuru maisha yao kufuatia moto mkubwa kuwaka katika kambi ya wahamiaji ya Moria. Zaidi ya watu 12,000 wakiwemo watoto kadhaa walikimbia huku na huko kutoka katika makonteina na mahema wakati moto huo ulipoteketeza sehemu kubwa ya kambi hiyo iliyo katika shinikizo kutokana na idadi kubwa ya wahamiaji. Moto huo ulianza saa kadhaa baada ya wizara inayohusika na uhamiaji kusema kwamba watu 35 katika kambi hiyo walikuwa wameambukizwa virusi vya korona. Kikosi cha wazimamoto kimesema sehemu kubwa ya Moria imeteketezwa, lakini hakukuwa na ripoti ya majeruhi wala vifo, ingawa baadhi ya watu walipatwa na matatizo ya kupumua baada ya kuvuta moshi. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.